Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Sasa ikiwa yeye Mungu atatuhesabu kama ni mawakili wa siri zake, wewe unayejiita mtumishi unafanya nini katika dunia hii? Mwanadamu anaposhindwa kupatana na Mungu, mwanadamu anaposhindwa kila wakati tu yeye kukosana na Mungu na kujiona mimi naweza peke yangu, kwa fedha tu naweza, kwa mali tu naweza, kwa cheo naweza, kwa hivi naweza. Yaani anajiamini yeye kama yeye kwamba mimi peke yangu hivi nilivyo naweza na nina akili za kutosha bila kutegemea nguvu ya Mungu. Mungu atakuja kuchanganya hizo lugha. Lugha za kama walivyochanganya ni wale waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli. Kwa sababu nao akili zao zilikuwa zinataka tumfikie huyu Mungu anayejiita Mungu huyu. Ni nani huyu? Hebu na sisi tujenge mnara tumfikie huko mbinguni. Nafikiri wangejenga mnara wangemfikia, sio wangemchoma choma, sio wangefanyaje. Lakini Mungu kwa kuona upuuzi wa akili zao ikabidi awachanganye lugha tu. We lete mwiko, anaenda kuleta jembe. Lete tofali, anaenda kuleta kisu. Mwe jamani. Lete maji, anaenda kuleta karai. Jamani, lete hiki, wakachanganyana lugha. Ni kama tunavyoishi katika kizazi hiki. Lugha zimechangamana, hatuelewani. Huyu akisema hivi, basi unakuta huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, mpaka tunaweza tukaikaribisha vita ya wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya upumbavu, ya kutojua kabisa utu manake nini. Mungu alitaka tufanye nini duniani, tulete kitu gani? Kwa hiyo sisi kama mawakili wa siri za Mungu ilitakiwa tuongee, tukae chini, tujue huyu anataka kitu gani na huyu anataka kitu gani. Kikubwa kitokee katika utu, visitokee kwingine. Mtu anaposema kanisa linaleta vurugu, hivi baa zinaleta nini? Mijadala yote mibovu inatoka kwenye nini? Mijadala yote mibaya inatokea wapi? Je, huwa inatokea kanisani au inatokea wapi? Kuna watu wachache unaweza kuwakuta wako kanisani, ndio. Kwa sababu kuna watu unakuta anazungumza kwamba unajua makanisani tulikuwa tunaliamini sana lile kanisa, kumbe anasafirisha madawa ya kulevya bwana. Tulikuwa tunaliamini lile kanisa, kumbe anachukua anauza mabinti nje. Tulikuwa tunaliamini kanisa, kumbe iko hivi. Sasa ukimkuta mtu mwenye tabia kama hiyo, si kwamba wote ni wapumbavu, si kwamba Mungu hayuko, si kwamba wewe unayejaji hivyo una akili zote. Na hizo akili unazozijaji, unazojaji kwamba sijui mambo ya kimungu, ujua umepewa na Mungu. Yeye akiamua kukuzima ndani ya dakika moja na kuzima vyovyote anavyotaka. Sasa ninachoongea hapa, ninachokiongelea hapa, kama mawakili wa siri za Mungu, tunatamani Mungu tupatane naye. Na kama hutaki kupatana naye, basi hakuna mwanadamu mwenye maamuzi ya kuweza kujiamulia kwamba kesho naamka, hakuna. Na ndio maana unakuta kesho umeamka kifua kimebana. Mungu nisaidie, kimekubana tu vizuri. Au kesho umeamka mguu unakuma bila sababu, au usingizi unashindwa kulala kabisa bila sababu. Ni kwa sababu akili yako tu kichwani unakuta hauelewi Mungu yuko au hayuko. Unaposimamia, ninapoangalia kwamba sheria za usajili wa baa au vilabu, yaani vyenyewe vimerahisishwa wakati mijadala na uzinzi na uhalifu vipo kule. Lakini habari za Mungu hizi ukisema ni sajili habari ya dini, basi unakuta unaletewa milolongo mezani kwamba unajua makanisa siku hizi, wewe kwa nini usimfungie mtu ambaye anafanya vibaya? Sio anayekosoa kama Mbarikiwa. Mbarikiwa anakosoa uovu, anakosoa ubaya ili ubaya usiendelee, kwa sababu ubaya huondoa utu. Ubaya wenyewe unasababisha maumivu kwa mtu mwingine, kama ulivyoweza kusababisha maumivu kwangu. Leo hii tulikuwa watatu, mmoja akauawa, mtoto wangu akauawa, mume wangu akafungwa, nikabaki mimi. Sasa hatutaki mazingira kama hayo yamkute mtu mwingine, na ndio maana tunapiga kelele. Usifikiri hapo ulipo huwezi kufikiwa. Hakuna mazingira ambayo Mungu hawezi kukufikia. Sasa sisi kama mawakili wa neno la Mungu, wa siri za Mungu, tunatakiwa tukuambie kwamba Bwana, ishi kama mwanadamu mwenye hofu ya kimungu duniani. Ishi kama mtu ambaye huwezi ukaanza kumuonea mtu hovyo, ukafanya vitu vibaya, ukatenda tenda mambo ya hila. Wachungaji, endapo tu hamtaweza kusimama katika kweli, basi Mungu anasema hivi katika kitabu cha Hezekieli sura ya 34 mstari wa 9, anasema kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana.
Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajirisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Ataokoa hao kondoo. Unaweza ukala ni kwa muda tu, ukasema mimi ni baba, nitoleni sadaka, toeni hiki, mimi ni baba, ukaacha wajibu wako wa upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu, ili mwanadamu afikirie kuna utu duniani, kuna wema duniani. Unaacha kuzungumza hayo, unaanza wewe kuchuma sadaka tu. Kalete kitambaa, kalete sijui maji, kalete sijui hiki, kalete yani unamrahisishia mwanadamu kana kwamba yeye hana dhambi. Mpaka kuna mtu mmoja nikasema, Mungu wangu, yani hii dunia hii, kuna mtu mwingine amekufa kizembe tu kabisa, anaambiwa tena msomi, amesoma tu, yani amesoma na akili zake, anaambiwa tu kabisa kwamba umelogwa na mamako. Sasa amelogwa na mamake, kumbe yeye anadanga, alafu ameathirika, hajui kama ameathirika na hataki kupima. Anadanga huko, anaelekea amedanga, alivyozunguka zunguka huko, basi kapata vya kupata, alafu anaenda kanisani, anaumwa, wanamwambia kwamba mamako mzazi amekuroga. Ramli chonganishi zinaingia makanisani. Ndio maana hawa wengine wanasema tuangalie sana haya makanisa, kwa nini yako hivi? Msijaji sana kanisa, angalieni huyu mtu yuko kwenye vipimo vya kuleta utu au yupo kwenye vipimo vya kuleta nini. Lakini ukijaji tu kanisa kwamba hao yote makanisa tu ya ajabu ajabu sana, vitu vya ajabu ajabu, viko si, wengine sisi sio wa ajabu ajabu. Wengine sisi tunajua duniani tumekuja kufanya nini. Na ndio maana leo hata nikifa mbele, yani hata nikifa rohoni nina amani, kwa sababu najua kwa sehemu chache nimeweza kusimamia yale ninayoyajua mimi katika Mungu. Kwa sehemu ndogo nimeweza kusimamia katika, yani kwa yale ambayo najua Mungu alitaka mwanadamu ayafanye. Isaya 58:1, piga kelele wala usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao, sio wapambe. Waambie mamako anakuloga, waambie mchungaji wako anakuloga, waambie sijui nani yako anakuloga. Hakuna mwanadamu una makosa, vile ulivyo hivyo ulivyo una makosa. Hayo makosa usipoyafanyia kazi ndipo madhara makubwa yanatokea. Sasa yanapotokea, usianze kusema kukimbilia tena kutaka ishara. Piga magoti kwa Mungu na kumwambia Mungu, naomba unisaidie katika haya. Hapana, nahitaji njia yako. Naposema magumu, sizungumzii magumu kama aliyokuta kina Petro, sijui haya ya kuuawa tunakouawa mchana kutwa sisi. Sizungumzii ubaya huo. Kama ni kuuawa, basi kwa nini mwana wa Mungu aliuawa? Yesu mwenyewe ambaye alikuwa hana kikwazo chochote na watu na wanadamu, alikuwa akimpendeza Mungu na wanadamu, lakini aliuawa. Njoo akina Paulo wanahubiri watu wa Mungu. Je, walikuwa wanahubiri habari gani mpaka wanauawa? Anafungwa gerezani, ikawa ndo njia ya kuuawa. Alafu unakuja kina Petro wanakuja wanauawa. Njoo akina Stefano kuambia watu enyi wenye shingo ngumu, alafu wanauawa. Wewe ni nani ambaye uishi tu kwa kurelax afu utake useme hekima? Unajua hekima inatakiwa. Hekima katika ubaya ni upumbavu, havitakiwi kabisa. Hekima inayotakiwa ni unatatuaje ule ubaya ili mtu abadilike, awe mwema, awe na utu. Na ndio maana Biblia inazungumza sana na kutuonya sana katika mazingira mengi sana. Pale unapoona kanisa linaingiza vibaka kanisani alafu linawaacha. Sio linaingiza tu vibaka linawaacha vibaka, linawaingiza vibaka kanisani, lakini linawaacha watu waendelee kuwa vibaka ama waendelee kuwa wezi. Kazi ya kanisa linapokea, ni kama garage, linapokea vitu vingi vibovu, lakini ikishapokea watu mbalimbali wenye tabia mbovu, kazi ya kanisa ni kutengeneza hizo tabia za watu ili wawe wema. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 5:9 anasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba musichangamane na wazinzi. Sisemi musichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka duniani. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba musichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi, au mwenye kutamani, au mwenye kuabudu sanamu, au mtukanaji, au mlevi, au mnyang'anyi.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye, maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje na kuwahubiria wale walio nje? Ninyi hamuhukumu hamuwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Wewe unasema sasa mtu tukimfukuza ataenda wapi? Kumbe unajua nikifukuza sadaka yangu imeshapungua. Niwaambie tu hata wachungaji, acheni uvivu wa kufanya kazi. Asiyefanya kazi na asile. Pambana, fanya kazi, usitegemee hayo tu. Mimi siku ile kanisa lilipofungwa, ningekuwa sifanyi kazi zangu za mikono, ningeanza kulia tu kwamba itakuwaje, tutaishije? Kazi za mikono zile nilizo nazo, wala sina mpango hata kama kuanza kusema jamani jamani tuanze kuchangishana, mnitumie fungu la 10, unajua naishi vibaya sana. Asiyefanya kazi na asile. Sio wa madhabahuni atakula wa madhabahuni. Wa madhabahuni ni wengi tu. Hata anayefagia bado ni wa madhabahuni kwa sababu anafanya kazi katika hekalu. Hata anayelinda bado, hata anayefanya usafi wowote mle kanisani ni wa madhabahuni. Basi tugawane hivyo. Wa madhabahuni sio kule mbele kwenye kimeza cha madhabahu, hapana. Sasa nikiongea mambo kama haya naonekana ni mkorofi sana, lakini mimi niwaambie kwamba watu wa Mungu tunahitaji kutokezea kwenye utu. Iwe msioamini Mungu yuko na mnaoamini Mungu yuko. Lengo la kuleta maandiko haya ilikuwa ni kuleta utu duniani, sio vile mnavyoyatafsiri maandiko tofauti na vile yanavyoandikwa. Mungu akusaidie kutafakari maneno haya.